Neno linasema, nimelipa kichwa, linasema imani inayopokea muujiza. Imani inayopokea muujiza. Nitasoma kitabu cha Matendo 14:8 mpaka 10, alafu nitaenda pia hapo mbele kwa Warumi 10:17. Neno linasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Hapa kwenye Matendo 14:8 tunaona imani ya huyu mtu kiwete ambaye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, ambaye hakuweza kutembea kabisa. Ina maana huyu mtu alikuwa anategemea watu wengine kumsaidia, alikuwa amekaa hapo hawezi kitu chochote. Alikuwa anategemea utegemezi kutoka kwa wengine, kwa ndugu wa karibu. Na kwa kuwa alikuwa hawezi kutembea, ina maana asingeweza labda kwenda kwenye kusanyiko au kwa mtume Paul pale alipokuwa akihubiri, kwa sababu alikuwa ni kiwete yuko, na alipo moja kwa moja, ingawa hili neno alikuongelea kuwa nani alimpeleka pale kwenye kusanyiko, nani alimchukua kwenda pale, ina maana ndugu wale wa karibu waliokuwa nao walimchukua kwenda kwa Paulo pale alipokuwa akihubiri. Kwa hiyo neno linasema pia huyu mtu alimsikia Paulo alipokuwa akihubiri, na alipokuwa akimsikiliza Paulo, kusikia sio ile kusikia tunavyosikia katika hali ya kimwili. Kusikia ina maana alisikia kutoka kwa yule mtu wa ndani, na aliposikia neno linasema kuwa Paulo akamkazia macho, akamkazia macho yule ndugu, na alipomkazia macho akaona kuwa yule ndugu yule kiwete ana imani ya kuponywa. Kwa hiyo hapa inatuambia nini? Kupokea uponyaji kutokana na neno hili, inabidi kwanza neno, kitu cha kwanza ni kusikia. Ni kusikia. Na unasikiaje? Unasikiaje? Inabidi kusikia kwa ile kutoka ndani, kusikiliza kutoka ndani. Pia kinachofuata kinafuata nini? Kinafuata imani. Alafu baada ya imani ndio unapata uponywaji, unapokea kuponywa. Hayo mambo lazima yafatane. Kusikia, ukishasikia unaamini, alafu unapokea muujiza. Kwa hiyo Paulo aliona imani ndani ya huyu ndugu. Na yule ndugu ikafanya nini? Alivyoambiwa simama, simama kwa miguu yako sawa sawa. Na yule mtu alitii, alivyotii akasimama kwa miguu yake. Tena neno linasema upesi, akasimama upesi akaenda. Ina maana alitii, akasimama upesi akaenda. Baada ya muujiza huu tunamwona pia pale kulikuwa na kuhani Zeu. Baada ya kuona muujiza Paulo alivyotenda ule muujiza kwa huyu ndugu, huyu kuhani alitaka kutoa dhabihu. Dhabihu alienda pamoja na makutano kumtolea Paulo dhabihu. Lakini tunaona Paulo kwa sababu Paulo pia hakuwa peke yake, alikuwa na mtume mwingine, alikuwa na Barnaba. Kwa hiyo walifanya nini? Walikataa wakararua nguo zao, kwa sababu waliona kuwa Paulo ile nguvu, labda Paulo ndo alifanya ule muujiza. Hii sio, kwa sababu muujiza ule ulifanyika, Mungu alimtumia Paulo, Roho Mtakatifu alimtumia Paulo kutenda ule muujiza. Mungu anastahili mwenyewe utukufu, anastahili sifa. Kwa mfano kwa kipindi hiki cha maandalizi haya ya kongamano, maandalizi ya kongamano, najua Mungu ana kusudi kubwa. Kwa nini? Ameandaa kusanyiko, ameandaa sisi kuja kukutana pamoja.
Ameandaa muujiza. Kuna ndugu, kuna mtu anaweza akapokea muujiza. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuingia katika hili neno kwa kweli, kwenye vitu kama hivi muda mwingine hatutakiwi tuchukulie ile rahisi, tuchukulie kawaida, kwa sababu Mungu anapenda kusanyiko na Mungu anamtumia mtu yoyote. Ndio maana Paulo pale walipompelekea, tusiangalie kwa hiki kitu kinaenda kutendeka fulani ndio anaenda kusimama pale. Hapana, Mungu anaenda kutumia watumishi. Mungu anamtumia mtu yoyote kutenda miujiza. Mi na ushuhuda katika haya makongamano, na ushuhuda, hata kama ingawa kuna ushuhuda wa nje, pia kuna ushuhuda wa ndani. Kwa hiyo vitu vingine Mungu ana kwenye kusanyiko anatenda makuu. Anachotakiwa sisi kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na imani ni kusikia neno la Mungu. Nitasoma pia neno kutoka katika kitabu cha Warumi 10:17. Neno linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Neno linasema ni kusikia, na imani bila matendo pia. Neno linasema pia imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani ndio hujaa miujiza. Kwa hiyo ndugu, tunapoelekea katika kipindi hiki cha kongamano, Mungu kuna kitu ameandaa, na tuwe tayari kwa kweli. Tusichukulie hivi hivi mazoea. Pia neno ni kwa sababu yule kiwete ambaye hakuweza kutembea toka tumboni kwa mama yake, alizaliwa kiwete, alizaliwa wezi, na maana hakuweza kitu chochote. Ndugu ndio walimpeleka pale, walimpeleka kwa Paulo, na akapokea miujiza. Kwa hiyo pia nawahamasisha na kukumbusha ndugu kuwa pia tunaitwa kuleta wale wengine, kuleta ndugu, watu wenye shida, wenye matatizo. Najua kati yetu kuna watu ambao kweli mtu anaweza akawa anakwambia anapitia hiki na hiki na mambo haya yanaendelea. Kwa hiyo Mungu amekupa hiyo nafasi, jaribu kumsikiliza yule ndugu, jaribu kuchukua nafasi yake, alafu pia jaribu kumleta kwa Mungu na Mungu atamtendea. Hata kama hatopata uponyaji ule wa mwili, lakini kuna kitu atapata uponyaji wa ndani na atajua kusudi la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaishia hapa. Mungu wangu na Baba wangu, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Nasema asante Mungu kwa ajili ya watoto wako, nasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili Mungu mtakatifu. Nainua kila mmoja kwako Mungu wa Israeli, wewe ni Baba mwaminifu. Asante Mungu, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.